Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana GIGY Money naye pia ameamua kutia neno kuhusiana na vitu ambavyo vimetokea huko mitandaoni. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba JUMA LOKOLE ameamua kuacha kazi, lakini pia kama tulivyozungumza katika video iliyopita, lakini pia kitu kingine ni kwamba kama unavyoelewa kwamba bibie ZUCHU bwana alikuwa na ugomvi na JUMA LOKOLE low key by the way. Inasemekana hivyo kwamba ZUCHU na JUMA LOKOLE hawakuwa na maelewano mazuri, na hii imetokea kama nilivyoeleza katika video zilizopita, lakini huenda labda hujakutana nazo. Nataka nikuelezee kidogo uweze kuelewa kwamba inasemekana kwamba familia ya Mama Dangote haina maelewano mazuri na ZUCHU, yani hawamtaki, yani Mama Dangote pamoja na bibie Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond. Inasemekana kwamba hao bwana hawamtaki ZUCHU katika familia yao. Sasa JUMA LOKOLE akiwa kama mtu wa karibu na hao watu, basi na yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao pia hawamkubali ZUCHU, na ZUCHU amejua hilo, na ndio maana hata siku ile pale katika kipindi kilichopita ambacho ZUCHU alihudhuria pale Mashamsham, ni kwamba Juma hakwenda kwa sababu kulikuwa na ugomvi kati yao, hawezi kukaa sehemu moja. Sasa kuto kuhudhuria kwa Juma, ZUCHU akajua kabisa kwamba okay, kweli Juma hamkubali hata kidogo, kwa hiyo akaomba radhi. Umeona eh? ZUCHU akasema kwamba kama kuna sehemu ambayo alishawahi kumkosea JUMA LOKOLE basi anamuomba radhi. Japokuwa Juma pale kwa mujibu wa Babu Idi alisema kwamba Juma yupo anaumwa, yuko nyumbani hajaja kwenye kipindi kwa sababu anaumwa, lakini ZUCHU akiwa kama mtu mzima anaelewa kabisa kwamba Juma amemkwepa. So siku ya jana kulikuwa kwenye kipindi pale ni kwamba JUMA LOKOLE amefanya interview na kaka wa Diamond, akasema kwamba ZUCHU uko nje anamuita king'ang'a, anang'ang'ania ndoa, lakini Diamond inaonekana kama vile hana mpango wa kumuoa. Lakini Ricardo akasema kwamba yeye hawezi akamwamulia, maana JUMA LOKOLE alimuuliza kwamba je, yeye Ricardo Momo akiwa kama kaka wa Diamond amesha kuzungumzia swala la ZUCHU kuolewa na Diamond, ambapo Ricardo akasema kwamba Diamond ni mtu mzima hawezi kumwamulia. Umeona bwana. Sasa kitendo cha Juma kusema kwamba uko nje watu wanasema kwamba ZUCHU wanamuita king'ang'anizi, anataka anang'ang'ania kuolewa na Diamond, hilo neno nadhani limemkera ZUCHU, na ndio maana akaandika ile barua, lakini pia akaweka posti katika kurasa zake za Instagram pale juu katika Insta story akaweka posti mbili kulielezea hilo swala na jinsi ambavyo anavyojisikia vibaya kuhusiana na hiyo issue. Akasema ZUCHU kwamba anafungua kesi, akasema kwamba ameandika barua kwenda BASATA kwamba anaona ananyanyaswa na mbuli kwa namna moja au nyingine. Akaeleza pia kwamba Diamond naye pia inaonekana kama ili swala amelifumbia macho kwa sababu alishawahi kumwambia, lakini hakuna chochote alichokifanya. Na ZUCHU ameonyesha kwamba yuko very disappointed na media kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakimzungumzia, wakimchafua, wakimtia aibu, kumdhalilisha kwa namna moja au nyingine, kwamba yeye anamng'ang'ania Diamond. Umeona? Kwa hiyo kwa mwanamke hiyo inakuwaga kidogo anajisikia vibaya kitu kama hicho kitokea. Kwa hiyo ZUCHU ameeleza wazi kwamba hii issue inamkera. Umeona bwana. So kutokana na mambo yote hayo ambayo ZUCHU ameyafanya mpaka ikapelekea hali ya ZUCHU kumunfollow Diamond, na pia sio tu kwamba amemunfollow, Zuchu akaamua mpaka kutoa ule utambulisho kwamba yeye yuko chini ya lebo ya WCB. Umeona bwana. So JUMA LOKOLE akaona kama mambo yamekuwa makubwa hivyo, binti amemind kiasi hicho, Juma akaamua kusema kwamba kesho ndio itakuwa kipindi chake cha mwisho pale Mashamshamu Wasafi, hato kuwepo tena, yani ameamua kuacha kazi. Sasa GIGY Money amekuja naye pia kulizungumzia swala hilo. Sasa hapa GIGY bwana haeleweki kwa sababu kuna muda anasema kwamba kama vile kweli pale Wasafi wamekuwa wakimdhalilisha ZUCHU, lakini pia akaja akasema kwamba Juma hana kosa. Alafu tena GIGY akasema kwamba GIGY akaja katia tena neno lingine akasema kwamba Diamond inatakiwa ajitokeze azungumze jambo, aweke swala clear, kwa sababu watu wengi sana inaonekana kwamba wanamuheshimu Diamond, wanatamani kuwa karibu na Diamond. Diamond akisema kitu watu wanatii, lakini mtu mwingine yeyote yule akisema chochote watu hawawezi kukitii. Kwa hiyo ZUCHU kitendo cha kusema kwamba hataki wamzungumzie issue hii ya ndoa, kwamba yeye anang'ang'ania ndoa kwa Diamond, ameshasema ZUCHU kwamba hataki hiyo issue, lakini watu wameonekana kwamba bado wanaendelea kuizungumzia hiyo mada, kitu ambacho anaona kama vile ni dharau. Umeona? Aha, lakini iwapo kama Diamond akitia neno akasema kwamba okay, msiongelee tena hili swala, ina maana kwamba watu watatekeleza. Kwa hiyo GIGY amesuggest hivyo kwamba ingekuwa ni jambo la heri au la busara zaidi Diamond kwenda pale katika media na kusema kwamba bwana, hii issue ya ZUCHU anang'ang'ania hii, hebu iacheni. Umeona? So hivyo ndivyo situation ilivyo. Kwa hiyo hebu msikilize hapa GIGY Money.
Na Gigi hapa wakati anaongea nadhani unaona alikuwa anatafuna tafuna, so vumilia kidogo.
Nyie mnavyoona kama Watanzania wenzangu, sasa tungetoa kazini, mnaonaje? Juma amekosea? Kama amekosea, kosa lake ni lipi? Na kufedheheshwa au kudhalilishwa ni kupi ambako labda lesezwa kwani ana haki ya kukasirika, ni haki yake, kwa sababu hiyo ni ofisi ya mpenzi wake, let's say. Kama amekosea, kosa lake ni lipi? Na kufedheheshwa au kukasirika ni haki yake, kwa sababu hiyo ni ofisi ya mpenzi wake, let's say. Inabidi awe madamu, lakini wa mengi tu, Inabidi mumheshimu mwanamke wa bosi wenu, unajua. Lakini kwani Juma wewe ulipatwa na nini? Mbona Juma wewe unajua watu wanaokaa utupu wanaongea nini Juma? Juma ungenipatisha mimi pembeni. Juma pembeni, nilikuwa pembeni. Tunanielewa Jumangu. Sijui hata kama kesho utaenda na sijui ala dada basi unaenda na ndege. Ila Juma huna kosa, mimi nakwambia. Nataka niwakumbushe. Kama umekosea, unamtraumatized. Kuna siku inabidi uje mwenyewe uongee na Sibu, uwakanye watu hadharani, kwa sababu baby, watu wanakuogopa wewe, hawamuogopi mtu yoyote wa karibu yako. Nakwambia ukweli, yaani watu wanakuheshimu wewe, hawamheshimu mtu yoyote, labda mamako bisana. Nakwambia watu wengi wanakuheshimu wewe, wanakuogopa wewe, wanataka ukaribu na wewe. Kwa hiyo wewe kama kuna kitu unataka kiachwe, unamtrauma.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia vile vile ni kwamba baadhi ya watu wamekuja kuweka maoni yao katika comment section kuhusiana na kitu ambacho Gigi Money amekizungumza dhidi ya Juma Lokole. Umeona eh? Kwa sababu bwana, zingatia neno baby. Kwa nini huyu Gigi akimwongelea Diamond anamuita baby? Watu wamekuja kuzungumzia hizo issue. So it is what it is. Ukiwa kama mdau na wewe pia, hebu tuwekee maoni yako bwana katika comment section. Una kipi cha kusema kuhusiana na hili sakata jinsi ambavyo linaendelea kwa sasa? Bwana, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.